Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya tatu, basi hakikisha unagusa hicho kitufe hapo kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Okay, tulipokuwa tumeishia katika episode ya tatu ni mara baada ya kushuhudia kwamba mfalme alikuwa akimsihi bidada na kumwambia kuwa asitoe taarifa yoyote kwa mtu yeyote yule kuwa ye ana hali mbaya ya ugonjwa, na akamwambia kuwa asitoe ujumbe huo kwa mtu yeyote yule kwa sababu hatima ya ufalme huu uko katika mikono yake. Ile tu anatoka katika jumba la kifalme, akiwa nje tu akakutana na watoto wa mfalme wengi sana, na wote walikuwa wakitaka kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea ndani, lakini kwa sababu alionywa na kuambiwa kwamba asiweze kusema kitu chochote kile, basi anaendelea kuweka siri tu, lakini alikuwa anamtafuta mtu mmoja ambaye anafahamika kama Wang Mu. Katika hali hii asintofahamu juu ya hali nzima ya afya ya mfalme, basi mkuu wa majeshi akawa amewaita wote walinzi katika jumba hili la kifalme, na huku akiwa amewaita wale watoto wa mfalme wote wakiwepo katika eneo hili. Sasa hapa tafrani likawa limeanza bana, watu wakaanza kubishana kusema kuwa ni nani atakayelisi ufalme huu, ikiwa huyu mtoto wa tatu ambaye anafahamika kama Wang Yo ndio ambaye pendekezo la malkia. Sasa kaanza kuzichapa na wenzake. Wakati varangati zito linaendelea katika ufalme, kumbe mfalme bana alikuwa na mtoto mkubwa zaidi ambaye yeye anafahamika kama Wang Mu, na siku ya leo alikuwa akirejea katika ufalme, na huyu ndiye Crown Prince anayestahili kuchukua madaraka baada ya mfalme tu kutoweza kutoweka. Wakati mwamba Wang Mu amefika tu katika eneo hilo, ghafla mwamba Jimong akatangaza kwa kusema kuwa mfalme King Taejo amefariki na kuanzia sasa mfalme ni Wang Mu. Mara tu baada ya kutawazwa kuwa mfalme, basi moja kwa moja alitoa oda ya kwamba Wang Yo aweze kukamatwa haraka sana, kwani alitaka kufanya mapinduzi katika ufalme huu. Sasa ikabidi mwamba kuanza kumfukuzia aliyekuwa amepewa kazi hiyo, alikuwa anaitwa Wang So, na moja kwa moja akamkimbiza mwamba mpaka kufikia katika kilele cha mlima, na huku alipofika tu jamaa hakukubali kabisa kusalimisha amri na kusimama katika maeneo haya ili aweze kukamatwa. Zaidi zaidi ni kwamba alijitupa katika kilele kirefu sana cha mlima na huku akapoteza maisha. Itakuwaje balaa zito kwa mama huku ambaye alikuwa akimpenda sana mtoto wake watatu na alikuwa akimwazia kuwa angekuwa mfalme katika siku zijazo, na bila shaka yote ataamini kwamba Wang So ndiye alikwenda kumuua mwanaye. Miaka miwili kutoka mfalme Wang Mu alipoweza kushika madaraka, basi alimpandisha bidada nafasi ya juu zaidi na kuwa kama vile mshauri katika ufalme huu. Na mwisho wa siku bidada alikuja kumkubali mwamba Wang Yo na kuwa mpenzi wake wa karibu sana, ambapo akaanza kuwa pamoja. Hasa ajabu ni kwamba siku moja katika ufalme, mfalme Wang Mu aliweza kutiliwa sumu katika kinywaji na akapoteza maisha. Hii ikawa ni bonge la tafrani, ni nani aliweza kusababisha mauaji haya, na ni kifo cha ghafla isipoweza kutegemewa. Baada ya kifo tu cha mwamba Wang Mu, moja kwa moja akajitokeza Wang Yo ambaye akasema kwamba bado nilikuwa hai, sikuwa nimekufa siku nilioanguka katika kilele cha mlima, na hapa nimekuja kuchukua ufalme, na kama ukiingilia katika njia zangu basi nakuhakikishia kwamba nitamuua bibie Haeso. Mwamba Wang So akawa mpole kabisa, kwani huyo ndio roho yake na hiyo ndio kipenzi chake bana. Hasa ajabu ni kwamba kumbe mauaji haya na kutega sumu alikuwa amepewa dili mwamba mmoja anayefahamika kama Wang Wok, mtoto wa 12 wa mfalme, na alikuwa ameshirikiana vyema kabisa na huyu Wang Yo. Basi bana akampandisha cheo na kuwa mtu wake wa karibu zaidi, kwani yeye ndo atakayekwenda kuchukua ufalme huu. Kesho yake mapema na alfajiri, watu wote waliokuwa wako upande wa mfalme Wang Mu moja kwa moja akawa wamekusanywa na kuletwa katika maeneo haya ya ufalme, na hapa waliamuliwa kufa, na mtu pekee aliyekuwa ameamuliwa kuweza kuwaangamiza hawa watu alikuwa ni mwamba Wang So, ambaye aliambiwa kwamba kama usipowaua watu hawa basi sisi tutakwenda kumuua bibi Haeso. Balaa zito likawa linaendelea katika ufalme, watoto wa ufalme wakazidi kupunguzwa mmoja baada ya mwingine. Hata huyo alikuwa ameoa siku za hivi karibuni naye aliunganishwa katika msafara huu. Nyakati za jioni mwamba alitimba kwa bidada na hapo akaanza kuzungumza. Bidada akihuzunishwa sana na matukio ya mauaji mwamba aliweza kuyafanya kwa ndugu zake, lakini jamaa hakuwa na namna yoyote, kwani alikuwa anamlinda bibi Haeso. Na mwisho wa siku bidada akasema kuwa kwa kufanya hivyo utakuwa unanikosea, na jamaa akaamua kusema kwamba kila mtu ashike zake. Yani kiufupi ni kwamba alitangaza kuachana kabisa na bidada, lakini yote haya alikuwa anayafanya ili asije akatumiwa vibaya na mfalme akajua kwamba huyu yuko katika mahusiano na mwamba. Mwamba akapeleka taarifa Ikulu akisema kwamba ameachana na bidada Haeso, kwa hiyo kuanzia sasa hivi asimtumie kabisa kwa masuala mazima yanayohusiana na Haeso. Sasa mfalme akaona haina noma, akachukua mshale na akavuta kweli kweli, moja kwa moja akawa anamlenga bidada. Pindi mshale tu ulipoweza kumfikia bidada, jamaa akajitokeza na kwenda kumkingia kifua. Hii ilimaanisha kwamba bado jamaa anampenda bidada na hayuko tayari bidada aweze kufariki, hivyo wako bado katika mahusiano, wanafanyia maigizo tu. Nyakati za usiku palivyofika tu bana, bidada alifika katika chumba ambacho mwamba Wang So alikuwa amelala, na hapa alienda kumtibia. Damu za ndugu zake aliyoweza kuwaua bila hatia yoyote zikaanza kumsumbua nyakati za usiku, akaanza kuona maruerue. Mfalme Yo akaanza kupata shida sana katika ufalme huu, na siku moja katika hali ya kuweweseka nyakati za usiku akawa ameanguka vibaya na kupoteza maisha. Hakuwepo mtu mwingine anayestahili kuilisi nafasi hii ya ufalme isipokuwa mwamba pekee Wang So. Hili jambo lilimuumiza sana Malkia ambaye hakutaka kabisa Wang So aje kuwa mfalme katika eneo hili, lakini ndio hivyo mwamba akawa ni mfalme. Sasa bidada Haeso ikawa ni shida zaidi kuwa malkia katika eneo hili, kwani alikuwa na kovu katika mkono kipindi kile aliweza kujikata wakati akimhudumia mfalme. Na ili kuimarisha ufalme ni lazima mfalme angekuwa na mke, na hivyo ikatolewa maamuzi kwamba mfalme anatakiwa kumuoa bidada mmoja kutokea katika ufalme mwingine ili kuimarisha mahusiano katika pande hizo kuu mbili za nchi. Na jambo hili likawa limemhuzunisha sana bidada Haeso. Jimong akawa amemfuata bidada Haeso na kumwambia kuwa asingependa kuona mtiririko wa damu katika eneo hili zaidi, kwa hiyo anaomba bidada akubali.
Akubaliane na hali ya mfalme kwenda kuoa mwanamke mwingine kutokea katika ufalme mwingine, na akamwambia kuwa ni kwa ajili ya future nzuri ya ufalme wetu. Bidada akazidi kuigiza tu katika ufalme huu akitabasamu, lakini ndani yake alikuwa akilia sana, kwani alikuwa akimpenda sana Mwamba. Na siku moja aliamua kufanya maamuzi mazito kwa kusema kuwa anahitaji kuondoka katika ufalme huu ili Mwamba Wangso awe huru kufanya maamuzi yote aliyoamua. Jamaa alikataa kabisa na kumsihi bidada aweze kubakia, akimwambia kwamba asisubutu kutoka nje ya ufalme, lakini baadaye bidada hakuwa na namna yoyote ile, ikabidi kutoka nje ya ufalme. Jamaa akarudi kwa washauri wake na kuambia kuwa anahitaji kumuoa bidada Yeso, lakini jambo hili lilipingwa vibaya mno tena kwa uzito, na akaambiwa kwamba utaratibu wa uendeshaji wa ufalme uko katika namna hii, na haya ndio maelekezo ambayo baba yako mzazi aliweza kuyatoa. Akayasoma jamaa akakata tamaa na kuvunjika sana moyo, kwani utaratibu ulikuwa umruhusu kabisa yeye kuweza kumuoa bibi ya Eso. Bibi ya Eso akiwa nje kabisa ya ufalme, kuna kipindi akakubaliana kuolewa na jamaa mmoja hivi, na katika kukabidhiana kidude fulani kibana nywele, ndiyo ilikuwa kama vile mahali yao ya kuweza kukubaliana kuweza kuishi pamoja. Sasa siku ya leo wakati Mwamba anafanya mazoezi, akagundua kwamba bidada tumbo ilikuwa inamuuma, na hapa ikawa ni dalili ya kwamba bibie alikuwa tayari ni mjamzito. Mfalme hajui lolote lile kwamba bibie Heso tayari ana ujauzito wake na yuko katika mapoli na huku ameolewa na mtu mwingine kabisa. Mara kadhaa alikuwa akituma wajumbe wake kwenda kutembelea katika maeneo hayo ya mapoli na kumrudishia taarifa juu ya nini ambacho kinaendelea, lakini siku ya leo alipata taarifa kuwa eti bibie ni mjamzito. Hakuamini macho yake mfalme. Moja kwa moja akafunga safari mpaka kuelekea katika eneo hilo ambalo bidada alikuwepo. Na Mwamba alikuwa ameolewa naye alikuwa akimkea sana bidada. Haya mambo alikuwa akiyashuhudia mfalme kwa macho yake, kitu ambacho kikamuumiza sana, lakini yeye binafsi hajui kabisa kwamba yule mtoto ni mtoto wake na bibie alikuwa ameolewa wakati ni mjamzito. Miezi kadhaa ilipoweza kupita, bidada alikuja kujifungua mtoto wa kiume na akaandika ujumbe kuelekea kwa mfalme, lakini mfalme alipoweza kugundua kwamba kuna ujumbe ulioweza kutokea kwa bidada Eso, alikasirika kweli kweli na hakutaka kabisa kusoma ujumbe huu, kwani alikuwa anajua kabisa kuwa ndani yake huenda kuna taarifa ya kujifungua, lakini kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba mtoto ambaye bidada alikuwa amejifungua ni mtoto wake. Baadaye ikaja taarifa kwamba bidada alikuwa amefariki mara baada ya kusubiri kwa muda mrefu kukutana na Mwamba Wangso. Ikabidi kwenda kuifungua ile barua ambayo alikuwa amekataa kwa kitambo kirefu. Kwenda kutazama, anakuja kugundua kwamba kumbe bidada alikuwa na ujauzito wake pindi alipokuwa anaolewa, na yule jamaa hakuwa ameolewa naye, bali alikuwa ni kama egesho tu, na jamaa alikuwa anatambua wazi kwamba bidada ana ujauzito, hivyo mtoto amezaliwa na anahitaji kuonana naye, lakini jamaa alikuwa amepuuza kuonana na bibi ya Eso, kitu ambacho kikapelekea umauti wa bidada. Mwamba akakimbia mpaka katika nyumba aliyokuwa akiishi bidada, huku aliweza kumkuta yule jamaa ambaye alikuwa amemuoa bidada kwa maegesho. Aliumia sana kumwona jamaa, alikuwa amekasirika kweli kweli, kwa nini mfalme hakuja siku ambayo alikuwa anahitajika na bidada. Akajenga uhasama mkubwa sana kati yake yeye na mfalme. Miaka mingi imepita sasa, ni miaka 6 hivi. Siku moja mfalme akiwa anatembea katika yale maeneo ambayo bidada Heso alikuwa akitembea naye mara nyingi, aliweza kugongana kama mtoto fulani kadogo sana ambako akalianza kumchekelea wakati fulani hivi. Jamaa akakatazama kakatoto na kugundua kuwa kalikuwa kifanana sana na bibi Heso, na moja kwa moja akahisi kuwa huenda huyu ni mtoto wa Heso, lakini akajitokeza yule baba mlezi ambaye alikuwa akikelea katoto. Mfalme alionyesha kabisa matamanio ya kuweza kumchukua mtoto huyu, lakini huyu jamaa akasema kwamba ombi la bibi Heso ilikuwa mtoto huyu asije akasubutu hata kukanyaga katika jumba la kifalme hata siku moja. Huku katika ufalme hali ya utulivu na upweke na hali ambayo imekosa kabisa matumaini iliuandama ufalme. Na mwisho wa siku Mwamba Jimong, yule mtabiri wa mambo yajayo, alikuja kwa mfalme siku ya leo na kuweza kustaafu nafasi yake aliyokuwa nayo. Na siku ya leo Mwamba Jimong akamfungukia jamaa kwa kumwambia kwamba haina maana kwamba bibi Haeso alitokea katika dunia hii, bali ni mtu alikuwa ametokea katika dunia ya mbele sana na alikuja katika dunia hii. Kifo chake si kwamba ametoweka kabisa katika dunia yetu, bali amerejea katika dunia aliyokuwa ametokea. Sini naama na kutuonesha dunia ya sasa. Bibi Haeso anaamka katika kitanda chake, na huku eti alikuwa amelala kwa kipindi chote kutoka siku alikuwa amezama maji na alikuwa amepitia koma na mambo yote yaliweza kutokea ilikuwa ni kama ndoto tu, lakini bidada akawa amini kabisa kwamba hii ni ndoto. Hapana, lazima kulikuwa kuna uhalisia mkubwa katika mambo haya, na ni kweli kabisa bidada alikuwa amehama dunia na kurudi dunia ya zamani sana. Kesho yake akiwa anaelekea kazini, akakurupuka na kukutana na mtu mmoja ambaye anafanana sana na yule Jimong katika ufalme. Akamsalimia, lakini jamaa kuonekana kabisa kuwa anamfahamu. Wakati anaendelea kutembea tembea katika mitaa, akakutana na michoro ya zamani sana iliyokuwa inaonyesha mazingira yale yale ambayo siku ya jana alikuwa ameyatembelea. Akabaki anashangaa, mbona ni kama nilikuwa siyote na nilikuwa nimehama kabisa dunia na kuishi katika eneo hili. Vitabu vya simulizi vinaeleza kwamba Mwamba Wangso ndiye alikwenda kukomesha biashara ya utumwa na kuhakikisha kwamba kila binadamu anaishi katika hali ya utulivu katika ufalme. Na mwisho wa siku bidada alikuwa akimtazama Mwamba katika picha na akagundua kuwa ndiye eneo ambalo alikuwa amemwacha Mwamba kwa wakati huu akiwa amesimama peke yake. Akaumia sana na akaomba msamaha kwa kusema kuwa nimekuacha peke yako, unisamee uliko. Hii minong'ono ya bidada akimwomba msamaha jamaa, na ni kweli kabisa Mwamba alikuwa anahisi kana kwamba kuna mtu jirani yake alikuwa akiomba msamaha katika yote aliyoweza kutokea. Akafuta chozi upande wake wa kushoto, na huu ndio ukawa mwisho wa tamthilia yetu nzuri tuliokuwa kwenda kuianza mara ya kwanza kabisa. Hebu ngoja nikupe kionjo ya ile ambayo imeweza kutafsiriwa ili uweze kuelewa mambo yalivyo.
그대를 바라보네요.
Maisha hayana raha peke yake pasipokuwa na nyenzo, yaani watu, vitu, watu wa thamani katika maisha yako, maadui vile vile.
것처럼
Yaani pia ladha ya maisha tokiwa na maadui ni ladha pia,
해도 내 마음
ili kukamilisha mpango mzima. Kwa hiyo maisha ni furaha, maisha ni huzuni, maisha ni chuki, maisha ni upendo, maisha ni kila kitu unachokiona, ni ndo maisha yenyewe hayo.
부세.
Alisema maisha ya kidunia.
마음이란 건 참
Hili neno lilipata kwa King Taejo muda fulani alipokuwa anakufa. King Taejo alimweleza kwamba maisha ni ya kidunia. Anakumbuka siku moja alimshawishi, alimshirikisha binti kwamba mfalme aliniambia maisha ni ya kidunia na sikujua maana yake, lakini sasa ndo nimetambua kumbe maisha siku zote ni ya kidunia.
인데 그게 뭐야?
Kidunia tu. Yaani kishaisha kidunia basi maisha naye yamefikia mwisho. Hakuna maisha mengine nje ya dunia.
날 바라보고 있네요.
Sasa unaweza kuipata kazi hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kwa mtonyo wa shilingi 2500, vipande vyote 40 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kwamba likapu inapunguza baadhi ya matukio mengi sana na kuna baadhi ya vitu ambavyo sijaweza kuvisimulia, lakini katika movie utakwenda kuenjoy zaidi. Ni kusihi tu kunitafuta kupitia nambari hiyo ya WhatsApp kindi utakapokuwa unahitaji tamthilia hii, basi utakwenda kuipata kwa mtonyo wa shilingi 2500, vipande 40 tu, utakwenda kuenjoy hondo kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.